Sababu taarifa, angalia hii, isome hii na uiandike. Hebu tuisome wote kwa pamoja. Let's go. Taarifa.
Imani hujenga imani. Imani hujenga mawazo. Mawazo hujenga maneno. Maneno hujenga matendo.
Ndio.
Na matendo hujenga tabia. Na tabia hujenga thamani. Na thamani huamua hatima ya mtu.
Na thamani,
Huamua hatima ya mtu.
thamani huamua hatima. Umeona hatima, yani manake wewe, yani kesho yako itatokana na wingi wa taarifa, si ndio eh? Lakini zile taarifa zinajenga nini? Imani. Halafu ile imani ndio inakuja kujenga nini? Mawazo. Na ile mawazo yanajenga maneno, na maneno yanakuja kujenga matendo, na matendo yanakuja kujenga nini? Tabia. Na ile tabia inajenga thamani. Ndio maana tabia zako zitaamua watu wakupandishe juu au wakushushe. Itaamua wakuketishe na wakuu au uweke katika kundi la watu wa hovyo. Sasa ukisha kuwa na thamani fulani, maisha sasa ndo unaamua sasa wewe unatengenezaje kesho yako. Maokoto kidogo, maokoto ya kawaida au maokoto mengi zaidi. Hello? That is how we make our life from our mindset. Mtazamo wetu unatutengenezea maisha kwa picha hiyo. Tumemaliza kuiandika eh? Mtazamo. Tumekubaliana tunakuja kujenga uchumi binafsi. Na mimi natamani ninapofundisha nitoke humu ndani kila mtu amejengwa na amekuwa tofauti. Tumesema kuna taarifa, alafu tuna imani, mawazo, maneno, matendo, tabia, thamani, alafu hatima. Sasa nataka nikusaidie kitu. Taarifa ulizonazo kuhusu biashara yako zitaamua imani yako. Unaamini kidogo, unaamini sana, unaamini kawaida. Kumbukeni, imani hata punje ya haradali inatosha kubadilisha, kuhamisha nini mili? Sijui mlima gani ulionao mbele yako, wa umaskini, maisha magumu, madeni kausha damu, au mlima gani? Mlima wowote unaweza ukauhamisha kwa kuanza na taarifa na imani. Mawazo yaliyo ndani yako ndio yanayoamua utamke nini. Ukiona mtu anaongea ongea vitu, ujue hivyo vitu ndio vilivyojaa ndani ya moyo wake. Then haya maneno yanatengeneza matendo. Ukiona matendo ya mtu mara nyingi yana kawaida ya kuamua tabia. Sikiliza hapa. Natamani kusaidie jambo moja. Listen to me carefully here. Kama mmeweza kuandika, nitazameni hapa. Nitazameni hapa. Kwa mfano, wakati fulani kuna rafiki yangu aliwahi kuniambia kwamba anatengeneza 500,000 kwa wiki. Halafu anatumia 200,000 kusponsor matangazo. 200,000 mpaka 250,000 kusponsor matangazo. Anasema yeye kila wiki, kwa wiki anatumia 250,000. Manake kwa mwezi anatumia milioni, sikilizani hapa, 1,000,000 kufanya matangazo. Na kila 250,000 huwa inamzalishia kuanzia 5 milioni mpaka 7 milioni. Manake huyu anakuwa na wateja endele. Nafundisha watu humu. Mnanitazama eh? Sasa sikiliza. Unaona hapa kwenye matendo? Ngoja niwaache. Wangapi wanamalizia hapa hawajamaliza? Unajua ninachotaka niseme hapa kinatosha kukubadilisha maisha yako. Natamani unisikilize kwa makini. Ndio maana I want you to pay more attention here. Malizieni. Mmemaliza? Ila naziona nyuso zenye tabasamu na matumaini. I can see your face. Nyuso zenu zinaonyesha matumaini makubwa sana. Kabisa.
Amen.
Sasa Kama hamjamaliza basi mnisikilize, kwa sababu hicho mnachokiandika huku ndo nimekiandika hapa. Mnaweza mkakiandika kwa njia rahisi zaidi. Sasa angalieni hapa. Ukifungua akaunti ya mtandao wa kijamii ukaposti siku ya kwanza, hili ni tendo, si ndio? Ukiposti tena kesho, hilo nalo ni ili igeuke tabia, unatakiwa uposti mara miezi mitatu kila siku bila kuacha, na unatakiwa uposti hivyo hizi siku 90 ili kujenga. Unatakiwa uende mpaka siku 180 ili igeuke tabia, yani igeuke lifestyle. Tabia inajengwa kwa siku 90, halafu kugeuza iwe ni mfumo wako wa maisha ni siku 180 ambayo sawa na miezi 6. Sasa basi, unapokuwa umeanza kulipia matangazo, umeintroduce kitu kipya kwenye subconscious mind yako. Ili kiweze kuwa endelevu, unatakiwa ukiwekee sheria. Ili utengeneze tabia, unatakiwa uzitengenezee sheria za kufuata. Kwa mfano, ukasema hivi, mimi kila Jumatatu, kila Monday natakiwa niwe nawekeza let's say 50,000 kwenye matangazo na sponsor tangazo. Si kuna watu wana sponsor mtandaoni. Ukasema hivi, kila Jumapili natakiwa niwe nimeshaandaa 50,000 ya tangazo la Jumatatu kila, na unajiwekea hii ni constant, afe kipa afe beki, ili kujenga ule mtazamo endelevu. Sasa inapotokea umefanya mara moja ukaacha, akili kuja kuregain ile power ya kufanya tena, huu inachukua muda kwa sababu inakuwa imepoa. Mwambie jirani yako usilaze damu. Fanya mambo kwa mwendelezo. Uendelevu wa jambo ndio unaoleta matokeo. Na mara nyingi tunasema hivi, unaanza na kidogo kidogo halafu nakikuza tara. Sasa ukianza kuwekeza let's say, ukasema kwa mfano ni hii hapa 50,000 tuseme ni kama dola ngapi? Ni kama dola ngapi? Dola 48? We. Dola 18. Sasa tuchukue hii 18 ukigawanya kwa siku 7 ni ngapi? Siku 7. Au tuseme uka sponsor dola 3 3 kila siku ili tupate dola 18. Maana yake kila siku 6 ndani ya wiki wewe tangazo lako itakuwa lina run. Muda wote unapokea simu za wateja, imagine. Si ndio? Either inawezekana ni tangazo la biashara watu wajiunge, au ni tangazo la kuuza product ili watu wanunue, si ndio? Na hili jambo unatakiwa ulifanye consistently kwa mwendelezo, regardless unapata matokeo madogo, makubwa au hupati. Kwa sababu tabia haitakiwi kutazama mazingira, ila tabia inatakiwa kujali nia, misimamo na utaratibu. Jifunze kuweka utaratibu na uheshimu. Ndio maana unatakiwa ujiwekee utaratibu kwamba mimi, ngoja niwaambie, unajua watu smart wanachukiwa. Kwa nini wanachukiwa? Kwa sababu ni vigumu kuwapeleka kwenye njia ambayo hawajaipanga wao. Jiwekee vijisheria vya kukufanya uishi kwenye kanuni. Watu wanaoishi kwa kanuni ndio wanaofanikiwa, kwa sababu kinachofanikisha watu sio tendo, ni kanuni zinazo igovern tabia inayoongoza mafanikio yao. Kinachojenga tabia ni kanuni. Mpaka muimeze. Narudia, kinachojenga tabia sio tendo. Tendo linafanywa kwa kitu kinaitwa motisha. Hizi motisha, hisia, mihemko, hivi vitu havidumu. Inawezekana umekuwa motisha, motivated, Umepewa motisha na mtu fulani, kiongozi, rafiki, jamaa, ndugu, umesikia kitu fulani kimekuhamasisha. Lakini ili kutengeneza boldness, ule uimara, uthabiti, you have to create laws, rules, sheria, misingi ambayo hii unaifuata na ujifunze kuishi kwa kanuni. Ukianza kuishi kwa kanuni, utaanza kuishi maisha huru.
Kwa sababu moyo wako hautakuwa attached kwa matukio, event, hali, motisha na mudi. Ndio maana nasikia leo sijisikii kupost, haupost, hujaweka sheria. Leo jisikii kufanya follow up, hufanyi, hujaweka sheria. Leo sijisikii kuongea na wateja, sijisikii kutafuta watu wapya, huwezi kutoboa. Success needs laws to follow. Tumekubaliana tukuja kubadilisha maisha yetu. Hujengi uchumi kwa hisia, unajenga uchumi kwa kuwa na utaratibu madhubuti unaotakiwa kuufuata kila siku, aidha unajisikia au hujisikii. Umemwelewa mwalimu? Kabisa kabisa. Na ukitaka watoto wako wawe smart, wawekeage visheria. Hawapendi kwa sababu wanataka uhuru. Subconscious mind inapenda, yani kuna akili za aina mbili. Mungu wangu, mbona naenda huku wakati sitaki? Kuna ubongo unaitwa prefrontal cortex na limbic system. Sikiliza. Hii prefrontal cortex ni ubongo unao plan goals, malengo. Lakini huu ni ubongo wa starehe. Na huu ubongo una nguvu kuliko huu kwa sababu huu unazaliwa ukiwa umekomaa, matured. Ndiyo maana mtoto hata akiwa mdogo kuna wakati analilia nyonyo, uongo? Na akiipata naona kabisa na tabasamu kwamba ana enjoy. Yaani kila mtu anazaliwa akiwa na uwezo wa kuenjoy kwa sababu huu ubongo unazaliwa ukiwa bold, umeshakomaa. Sasa mtoto ili aweze kujengewa misingi anatakiwa kutengenezewa kitu kinaitwa kanuni ili ziweze kuregulate nguvu ya hii hapa na kuimarisha nguvu ya prefrontal cortex ambayo inapanga vitu, kupangilia vitu, kuweka mikakati, kuweka malengo na kuweka mifumo. Hello?
Hai.
Tupo?
Tupo.
Tupo tayari kwa mabadiliko?
Tuko tayari.
Mungu atusaidie. Mungu yuko pamoja, na ndio maana ameruhusu semina hii ifanyike. Na viongozi hawa wanatakiwa Mungu awape maisha marefu ili wazidi kutuongoza katika njia ya ukuu.
Amina.
Tuwapigie makofi viongozi wetu tena. Bila kusahau na kampuni yetu pendwa iliyotusponsor. Tuipigie makofi tena. Yes. Kwa hiyo let us stay here. Twende mkuu. Ukweli kuhusu mtazamo ni huu hapo. Watu wengi wanatamani kubadilisha ulimwengu ila hakuna anayetamani kujibadilisha mwenyewe. Ulimwengu hautabadilika mpaka ubadilike. Dunia yako iko ndani yako. Ili ubadilishe dunia yako unaanza kubadilika. Mafanikio ni vita kuu ya nini? Ya mtazamo. Ukifanikiwa kubadilisha mtazamo wako utaweza kubadilisha uchumi wako na maisha yako yatabadilika. Na unaambiwa 90% ya maisha yako ni matokeo ya mtazamo wako. 10% ni matokeo ya mazingira yako na fursa zako. Hey! Yaani hii biashara hii tulionayo hii, kufanikiwa kutoka ndani ya hii biashara kwa upande wetu ni 10%, lakini guarantee ya biashara hii kutufanikisha kwa akili zetu tukiitazama kwa uchanya, tuna nafasi ya kufanikiwa kwa 90%. Nikuulize, hakuna watu ambao wametoboa ndani ya hii biashara? Wapo. If they have done it, why can't you make it? Kama wengine wameweza, kwa nini wewe usiweze? Kumbe inawezekana. Kila mtu anatamani kubadilisha ulimwengu, lakini hakuna anayefikiria kujibadilisha mwenyewe. Mkuu, twende. Let's go, let's go, let's go. Kanuni namba 3 anasema imarisha chanzo chako cha kipato. Nafikiri hii iko open kwa sababu wote tunakijua chanzo chetu cha kipato, si ndio? Chanzo cha kipato ni moyo wa uchumi wa mtu. Sasa kama haufanyi biashara, unasubiria nani akufanyie? Yupo atakaye kufanyia? Hello? Haya, anasema jali kazi yako, jali biashara yako, boresha biashara yako, ongeza ubunifu kwenye biashara yako, itangaze biashara yako kila siku, usionee aibu kuwajulisha watu kazi yako. Jamani, jitangaze na uambie watu kitu ambacho unakifanya popote ulipo. Usione kuna mahali anasema ukinionea aibu mimi nitakuonea aibu mbele za.
Baba yangu aliye mbinguni. Sasa na wewe hakikisha hauionei biashara aibu. Sawa eh? Imeisha nani? Chukua picha. Unaweza kutumia pia simu. Unaweza kutumia simu pia. Yes. Ni kweli biashara ina changamoto nyingi, lakini lazima uipende, uiamini, uivumilie, uifanye kwa moyo wako wote ili na utumie 80% ya muda wako wote na nguvu zako kuifanya hiyo biashara. Invest muda wako 80% kutengeneza pesa. Yaani hivi siku ina masaa mangapi? Siku ina masaa mangapi? 24. 24. Maana anasema utumie 80% ya muda wako wote kutengeneza hela. Kutengeneza hela, kufikiria hela, kunini. Kuna kanuni inasema hivi. Hakikisha kama jambo lolote halihusu hela, hakikisha unatumia muda mfupi mno. If your story is not about money, make it short as much as possible. Yaani kama chochote unachokifanya hakihusu hela, hakikisha kwa vyovyote vile hakichukui muda wako mwingi. Hii ndio maana halisi ya kuzingatia maokoto. Mwambie jirani yako zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Tumia 80% ya muda wako kutengeneza hela. 80%. Tuchukulie hii hapa 24 ukigawanya kwa 5 ni ngapi? Ni wastani tuseme inakaribia kuwa 5, si ndio? Manake utumie chukua 24 toa 5 ni ngapi? 19. Ukiweza pambana at least kila siku utumie masaa 18 kutafuta hela. Alafu upumzike haya masaa yaliyobaki 6. Kwa sababu kilala saa 4 ukaamka saa 10 ukaanza kupambana sorry, ukaanza kupambana kutengeneza hela, maana yake unakuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza hela. Ila matajiri wengi wanatumia masaa 16. 16 wanaacha masaa kama mawili ya kuenjoy na kunini, lakini wanaacha masaa 6 ya kulala. Hakuna tajiri mkubwa anayelala zaidi ya masaa 6. Tajiri mkubwa mkubwa mkubwa, wengi wanalala masaa 4 mpaka 5. Ndio unaambiwa hivi, yule jamaa aliyegundua balbu hizi za umeme, yeye alikuwa anatumia mpaka 21 hours kufanya kazi, anapumzika, analala masaa 3 tu. Muulize jirani yako, wewe unapumzika masaa mangapi? Unafanya kazi masaa ngapi? Masaa 8. Masaa 8 ni kanuni ya sikiliza, ulimwengu umecalculate hivi. Ulimwengu umecalculate hivi. Unaiona hii 24? Ukigawa kwa 3 unapata ngapi? 8. Ulimwengu umesema hivi, kwa kawaida inatakiwa iwe hivi, 8 iwe kwa ajili ya working, alafu 8 iwe ni kwa ajili ya enjoyment, alafu 8 kwa ajili ya sleep. Ila matajiri wamechukua hii ya